Kwa majina naitwa Mohamed Lukwele, mwenyekiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi manispaa ya Morogoro. Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya kudhibiti ukimwi kwenye kata ya Kichangani. Tunashukuru tumepokelewa vizuri sana na wajumbe wamejitokeza kwa wingi na kamati imekamilika. Lakini moja ya jambo ambalo nimeliona ni kwamba uwasilishaji wa taarifa hauko uniform. Kwa hiyo nilikuwa na shauri na niombe basi wataalamu wetu wawaelekeze vizuri wale watendaji wetu kwenye kata ili zile kamati zitoe taarifa au zichakate taarifa kulingana na utaratibu ambao tayari tumeshaona utulia. Kuhusiana na swala la fedha kwenye kata, kwenye kamati hizi, kwamba kamati inalifanyia kazi na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, basi kwenye mwaka wa fedha unaokuja kamati hizi zinaweza zikakaa sawa. Wito kwa wananchi kuhusiana na masuala ya ukimwi ni kwamba ukimwi upo na kwamba watu wote tuweze kuchukua tahadhari ya kupambana na ugonjwa huu wa ukimwi, kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza ugonjwa huu hauna dawa, na bahati mbaya mtu ukiupata, manake utatumia dawa miaka yako yote ya kuweza kuishi, na hivi inaweza ikapunguzia rasilimali fedha yako ambayo ungeweza kufanyia mambo mengine, basi unaweza ukatumia kwenye madawa kwa ajili ya kutibu yale magonjwa nyemelezi. Pamoja na kwamba dawa zinapatikana bure za ukimwi, lakini ukishapata ugonjwa huu, magonjwa ya nyemelezi lazima yatakufuata, kwa sababu kinga ya mwili inakuwa haipo au ni ndogo sana. Kwa hiyo nitoe tena na nirudie nitoe mwito kwa wakazi wote wa manispaa ya Morogoro tuchukue tahadhari kubwa, ikiwezekana basi tuende tukapime afya zetu, na tukishapima afya zetu tukionekana tuna maambukizi basi tuanze kutumia dawa.
Kutoa ushauri kidogo kwenye eneo ambalo nimesema changamoto ya upatikanaji wa fedha. Changamoto hii ipo kila sehemu, lakini unasema kila changamoto ina majawabu. Tunaweza tukawa na mpango mkakati wetu wa mwaka kwamba ndani ya mwaka huu tumeainisha mambo gani ambayo tutayafanya kwenye eneo hili la kudhibiti virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi wenyewe. Kwa hiyo kwa maana tutakuwa sasa na mpango ambao unaisha aidha matamasha, yani tutakuwa na shughuli mbalimbali. Alafu baadaye kunakuwa na bajeti yake ya mwaka. Kwa hiyo labda bajeti milioni 2. Kwa kuanzia hapo tukishakuwa na hiyo kitu tunaainisha watu ambao tunafanya nao kazi. Naamini Kichangani kuna NGO nyingi ambazo zina afua mbalimbali za kwenye masuala haya ya masuala ya ukimwi pamoja na virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa wale wadau wanakuwa ni wadau wa kwanza kwenda kuwapelekea mpango mkakati wa kata ambao katika kuomba mchango wao kusapoti kwenye baadhi ya maeneo. Lakini kuna watu wengine ambao ni wafanyabiashara, wawekezaji mbalimbali ambao wako kwenye kata yetu ya Kichangani. Tunaweza tukafanya resource mobilization, hata kama tutapata 100%, tukipata 60%, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kutekeleza majukumu yetu ambayo pengine mwaka huu tumeshindwa kuyatekeleza kwa zuri zaidi.
Ukatili wa kijinsia. Vijana, kuna ngono zinafanyika, vijana wa kiume kwa wa kiume au vijana wa kiume kwa wa kike, kwa sababu vitu hivi vinafanyika katika jamii, na hii unyanyasaji huu na ukatili wa kijinsia unapelekea kuna baadhi wengine wameathirika, huenda kule kule mashuleni wakawaathiri wenzao. Naomba angalau hata mwalimu akifundisha au wakati wako mstarini ile asubuhi, elimu hii wafikie watoto wetu. Wanaathirika sana mashuleni.
Taarifa tumeona nadhani iliishia kwenye changamoto, lakini nilikuwa na suggest kwamba tuwe na sehemu basi ya nini mlifanikisha katika kota zilizopita au miezi iliyopita, lakini na mikakati ya nini kamati yenyewe kama kamati inaenda kufanya. Kwa hiyo nadhani ni eneo la kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na umuhimu wa ile kamati katika ngazi ya kata.
Ukiangalia mwongozo wa kudhibiti wa kamati ya kudhibiti ukimwi ngazi ya kata, kuna mwongozo ambao unaelekeza wajumbe. Mmesema kwamba changamoto ni kushindwa kufanya kazi baada ya kukosa fedha, lakini kuna vile vitu ambavyo tunaweza tukavifanya ndani ya uwezo wetu, kwa sababu tuko ndani ya maeneo yetu. Kwa mfano, mheshimiwa pale alishauri kwamba kwa sababu leo wenye viti wako, mnapofanya vikao vyenu vya mitaa muhakikishe kwamba inakuwa ni ajenda ya kudumu. Na kwa sababu leo mmekuwepo wajumbe, sasa mpange mikakati ya kukabiliana na haya maeneo hatarishi.
Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika kata ya Kichangani ni 140, ambao wanaume ni 67 na wanawake ni 73. Lakini katika hao watu wamegawanyika katika makundi mawili, kuna watu wazima na watoto. Watu wazima me ni watu 32 na ke watu 42, jumla ni watu 74. Na watoto me ni 35 na ke ni 31, jumla ni 67. Asasi zinazotoa huduma katika kata yetu ni Shidefa pamoja na za Champion. Huduma zinatolewa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Moja ni elimu ya kujikinga na maambukizi ya ukimwi, kufuatilia ufuasi mzuri wa dawa, kutoa rufaa kwa MVU pale anapogundulika na maambukizi au afya yake si nzuri, kuungana na wadau wanaosaidia kutoa vifaa vya shule, chakula, mavazi na kutoa bima za afya, kupima na kutoa ushauri nasaha. Lakini pia kuna maeneo hatarishi ambao katika kata yetu sisi ambao yanachangia kwa asilimia kubwa watu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwanza ni vijiwe vya bodaboda, maegesho ya malori, kumbi za starehe pamoja na vigodoro. Changamoto ambazo tunazipata, kamati ya kudhibiti ukimwi ya kata tangu walipoacha kutoa fedha za kazi kama imeshindwa kutekeleza wajibu wake.